Bwana, nikinukuu maneno ya moja kati ya wachambuzi wa soka anajiita Fahan Jr, kupitia kwenye Instagram account yake nimekutana na post yake hii kuhusiana na sakata la Mtibwa dhidi ya Yanga, na ni kutoka kwa Mshery, goalkeeper wao namba 2 tunaweza tukamuita hivyo. Na haya ameandika kama ifuatavyo. Anasema sakata la Mtibwa dhidi ya Yanga. Sema wakati Yanga wanakubaliana uhamisho wa Kinda Abubakari Mshery kutoka Mtibwa, walitaka kulipa ada ya uhamisho kwa mikupuo miwili. Mtibwa walisema wazi kuwa wao wanachotaka ni pesa yao kamili kwa kuwa hawana haraka nayo. Mtibwa ikaomba ipewe tarehe maalum ya kulipwa pesa yao yote. Yanga wao walisema pesa yote italipwa Desemba 30. Mtibwa walikubaliana na hilo kwa kuwa waliwaamini wananchi na wakakamilisha paperwork zote. Ule muda wa Mtibwa kuingiziwa pesa yao ulipofika, haikutumwa hata senti kutoka Yanga. Mtibwa walivumilia kwa wiki mbele, kisha kuwapigia kuomba feedback kuhusu malipo. Majibu ya muda wote yalikuwa tunashughulikia, tupo kwenye mchakato, lakini Manungu walisema wapewe tarehe nyingine sahihi ya kuingiziwa pesa yao. Yanga wakatoa tena ahadi. Usiku wa deni haukukawia kukucha. Ilipofika tarehe, simu hazikuwa zinapokelewa na viongozi wa Yanga. Mtibwa walituma email, text, WhatsApp na timu za kawaida, ila hapakuwa na majibu. Katika harakati za kuhitaji mzigo upatikane, CEO alionana na viongozi wa Yanga Februari 23 pale Manungu, na mbele ya mchezaji wakaahidi kulipa siku ya Jumatatu, ila ikapita hakuna pesa. Danadana zimekuwa nyingi mpaka hii leo. Majibu hayaridhishi kutoka kwa viongozi wa Yanga, na mtendaji mkuu wa Mtibwa anakiri wazi kuwa kuna uungwana unakosekana wakati wanapodai haki yao. Mara waoni emails, mara subirini. Mtibwa wanafikiria Jumatatu wapeleke malalamiko rasmi TFF kuhusu madai yao kutokana na mauzo ya mchezaji wao. Mtendaji anakiri wazi kuwa licha ya jitihada kubwa za Mtibwa kuelea vijana na kuisaidia nchi, lakini kadhia kama hizi zinawaumiza sana wawekezaji wa Mtibwa na viongozi. Kudai haki imekuwa kama uadui. Hayo ndo mambo jinsi yalivyo bwana. Haya mambo bwana, haya ligi zetu hizi bwana, hizi hatari sana bwana. Hii ni Talent Online TV, na asante wewe ambaye umesubscribe. Asante wewe pia ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Mimi niseme sina la ziada, naomba tu nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Nikukumbushe hii ni Talent Online TV. Bye bye.